أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji wa darsa hizi au wasomaji, tunaendelea na darsa yetu ya Bulughul Marami katika kuelimishana mambo mbalimbali yanayopatikana katika kitabu hichi. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza aidumishe darsa hii ili mimi ninayefundisha nipate faida kwa darsa hii mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale wanaosoma vile vile au watakaokuja kuitazama katika YouTube darsa hii na wao wapate faida. Darasa yetu ya leo tunaanzia katika hadithi ya 8, hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu. An Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah awe radhi naye, qal, amesema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, tuhuru, kutwaharika ni masdar hiyo, tuhuru kutwaharika, inai ahadikum, chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalbu, kitakaporambwa ndani yake na mbwa, an yaghsilahu sab'a marrati, ni kukiosha chombo hicho mara saba. Ulahunna, josho la kwanza katika hayo majosho saba, biturabi, liwe limechanganywa na mchanga. Yani kaifia yake ni kwamba utachukua maji utayatia ndani ya chombo kilichorambwa na mbwa. Baada ya hapo utachukua mchanga utautia ndani ya chombo hicho. Baada ya kufanya hivyo, utakizungusha kile chombo pamoja na yale maji pamoja na ule mchanga, kwamba hutachukua mchanga ukakisugua na mikono, hapana, isipokuwa utachukua maji utachanganya na mchanga, kisha utakizungusha chombo kile kwa kiasi utakachozungusha, halafu utayamwaga yale maji pamoja na ule mchanga. Baada ya hapo sasa ndio utamalizia yale majosho sita kwa kutia maji na kwa kusugua kawaida. Ukimaliza katika hali kama hizo, ina maana chombo hicho kitakuwa kishakuwa tohara. Wala hakuna haja ya kuchukua vyombo vyako ukavipeleka kwa shekhe kama walivyokuwa wanafanya zamani, au mpaka sasa baadhi ya miji wanafanya hivyo kwa kutoa gharama, kwa kutoa malipo, kwamba chombo kikirambwa na mbwa watu wanachukua wanapeleka kwa mashekhe. Shekhe naye kwa kuwa anatafuta hela atakwambia basi bwana, njoo kesho, kazi yako hii ni kubwa, nitaifanya baadaye. Wewe ukishaondoka, anafanya mara moja pale, anachukua chombo, vyombo vyako anaviweka. Ukija kesho anachukua vyombo vyako, unatoa pesa. Hakuna haja ya kufanya hivyo. Ikitokea kadhia kama hiyo, chombo kimerambwa na mbwa au kilikuwa na maji, yale maji mbwa akaja akayanywa, kazi yako wewe ni kuyamwaga yale maji na kutia maji mengine, unachanganya na mchanga, kisha unazungushia ule mchanga katika kile chombo kiasi ya kuzungusha kwamba utaona hapa sasa imetosha, basi unayamwaga yale maji na mchanga, alafu unaendelea kukiosha majosho mengine sita yaliyobakia. Kwa hivyo Mtume asema tuhuru, kutoharika, inai ahdikum, kwa chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi lkalbu, kitakapokuwa kimerambwa ndani yake na mbwa, an yaghsilahu sab'a marrati, ni kukiosha chombo hicho mara saba. Ulahunna, josho la kwanza katika hayo majosho saba, Biturabi, liwe limechanganywa na mchanga. Hadithi hii akhrajahu Muslim, hadithi hii ameitoa Muslim katika sahihi yake. Wa fi lafdhi lahu, na katika tamshi lake tena huyo huyo Imam Muslim anasema falyuriqhu, kwanza na ayamwage yale maji ambayo yalikuwa ndani ya chombo hicho, kisha akaja mbwa akaja akayanywa maji hayo. Ina maana kama chombo hicho kilikuwa na maji, mbwa akaja akayanywa maji yale, usitumie maji yale yale kuoshea chombo hicho, bali maji yale utayamwaga. Ukishayamwaga maji yale utatia maji mengine, kisha utachanganya na huo mchanga na utazungusha chombo hicho na mchanga wake na maji yake, kama nilivyokuwa nimeeleza mwanzo wa maelezo yangu. Lakini vile vile Tirmidhi anayo riwaya, Al-Imamu Tirmidhi ana riwaya inayosema ukhrahunna, josho la mwisho, au ulahunna, au josho la kwanza, biturabi, liwe limechanganywa na mchanga. Kwa hiyo hapa utaona kwamba kuna khiari. Ukiamua kwamba josho la mwisho ndio uchanganya na mchanga sawa sawa, lakini ukiamua josho la kwanza ndio uchanganya na mchanga pia ni sawa sawa, kutokana na riwaya hii ya al-Imamu Tirmidhi. Hadithi ya 9 imepokelewa kutoka kwa Abi Qatada kama anavyosema, wa an Abi Qatadata, kutoka kwa Abi Qatada ambaye jina lake akiitwa Al-Harith ibn Rabi'i, akiitwa Al-Harith ibn Rabi'i bikasri, kwa kuitia kasri ile be, Al-Ansari, ambaye alikuwa ni katika maansari, watu katika watu wa Madina, huyu katika wale waliomnusuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na huyu Al-Harith yumo katika hao. Hii kuitwa Abi Qatada ina maana ya kwamba yeye ana mtoto anaitwa Qatada. Wa an Abi Qatadata, na kutoka kwa Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu, Allah awe radhi naye, asema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema fil hirrati, katika kumzungumzia paka, akasema innaha, hakika huyo paka huyo, laisat binajasi, paka siyo najisi kwenu, innama, hakika si vinginevyo, hiya, huyo paka huyo, minatawafina alaikum, ni miongoni mwa wafanyakazi wenu. Kwa hiyo ukiishi na paka katika mji wako, katika nyumba yako, unatakiwa umfanyie takrima ya chakula vile vile, usiwe ni mwenye kumharasi kila wakati, mara unampiga, mara unamfukuza, mara wakati wa kula unamtoa nje, umefunga milango, anakuwa paka anahangaika, anakwenda kujitafutia majalalani. Hii utakuwa umekosea katika namna ya kufuga. Mtume anasema innaha, hakika huyo paka huyo, laisat binajasi, paka sio najisi kwenu. Innama, hakika si vinginevyo, hiya, huyo paka huyo, minatawafina alaikum, ni miongoni mwa wafanyakazi wenu. Paka ana kazi ya kuisafisha nyumba yako kutokana na panya. Wakati mwingine paka vile vile akiingia nyoka ndani ya nyumba, utamkuta paka anapambana naye huyo nyoka, mpaka utakuja kugundua anapambana naye, na wewe utamsaidia katika kumuua huyo nyoka. Kwa hiyo Mtume anasema ukiishi na paka, basi ishi naye hali ya kuwa unajua kwamba huyu ni mfanyakazi. Na ndio maana unaona Abi Huraira alikuwa na paka wengi akiwafanyia takrima. Kwa ile takrima yake mpaka paka wakawa wanampenda. Na paka ukionyesha mapenzi kwake, na wewe pia atakupenda. Ukitoka kazini tu utamwona anakukimbilia na kugusagusa miguuni kwa sababu ya ile takrima unayomfanyia. Lakini kama hukumfanyia takrima paka, ina maana hata ukirudi kazini hawezi kuwa karibu naye. Akikuona huyo anakimbia, anajua huyu mzee karudi sasa hapa ataanza kunipiga mawe. Kwa hiyo ukiwa na ufugaji wa aina hiyo, ufugaji huu Sio yenye kupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio yenye kupendeza pia mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Paka atakiwa muandalie chakula kizuri, kile kile unachokula wewe. Kama siku umekula ubwabwa na samaki, basi unachukua na yeye unamwekea pembeni na yeye anakula. Lakini sio paka humpi chakula kabisa. Kuna paka wengine kutwa kwa majaralani, wewe ukitoka na yeye anatoka anakwenda kujitafutia mwenyewe katika mishemishe zake. Jioni ukirudi na yeye anarudi, wewe umetoka kwenye mishemishe zako na yeye kwenye mishemishe zake, mnakutana nyumbani. Kesho na kesho kutwa unamkuta paka wako ameuawa kwa sababu amegeuka kuwa mwizi. Aliyesababisha paka kuwa mwizi nani? Ni wewe mwenyewe, kwa sababu humfanyii takrima ya kumpa chakula pale nyumbani kwako. Kwa hiyo kwa wale wote tunaofuga paka tuhakikishe kwamba tunawafanyia takrima hawa paka. Na sio paka tu, hata mbwa. Muislamu anaruhusiwa kufuga mbwa. Kama atamfuga mbwa akamfundisha anavyotakikana, akamjengea banda lake pembeni huko, akawa anamfundisha akimwambia hapa ondoka, anaondoka. Mbwa wa aina hii anafaa kuwa naye, na unaweza ukamtumia hata kwenye kuwinda. Mbwa wa aina hii unamtuma, umekwenda porini kuwinda, ukimtuma ukisema bismillah bismillah, afu unamtuma kamata, basi anakwenda kule anakamata alichokikamata kile, anakiua. Utakapokwenda ukakikuta akakamata kitu kimekufa, lakini hajala chochote katika alichokamata, ina maana hicho kwako wewe ni halali kukila kitu hicho, hali ya kuwa wakati wa kumtuma umesema bismillahi, kamata, akenda akakamata. Lakini ukimkuta amekamata mbwa huyo halafu akawa amekula baadhi ya vitu, ina maana hata akikufuata wewe akikupeleka kwenye hicho alichokikamata, wewe huruhusiwi kula, kwa sababu tayari ameshakula baadhi ya sehemu ya mnyama huyo. Kwa hiyo hapo utasoma kwamba huyu amejikamatia yeye mwenyewe ni.